Nikushukuru sana. Ni siku njema leo ambako tumezindua kamati ya ushauri wa viwanda ambayo ipo Chuo Kikuu Mzumbe, na kamati hii ni composition ya wajumbe kutoka ndani ya chuo na wengine kutoka nje ya Chuo Kikuu Mzumbe. Tumezindua kamati hii kupitia mradi mkubwa ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali ndani ya nchi yetu, na sehemu ya 4 ya mradi huu unashughulika na kuzihusianisha sekta binafsi na sekta ya umma, na kamati hii iko specifically kwa ajili ya viwanda vyetu nchini kuangalia mahusiano yakoje kati ya zao linalotoka kwenye vyuo vyetu vya elimu ya juu na viwanda vyetu. Je, wanafunzi wanaozalishwa kutoka kwenye vyuo vyetu vikuu wanaweza kufikia mahitaji yale yaliyopo sokoni? Kwa sababu kumekuwa na kilio kwa muda mrefu sasa kwamba mahitaji ya soko ni tofauti na wanaozalishwa kutoka kwenye vyuo vyetu. Wanafunzi wetu, graduates wetu hawalingani na mahitaji ya soko. Hivyo kuzinduliwa kwa kamati yetu hii kunatupa wasaa sasa wa kwenda kuiangalia kwa kina changamoto hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kati ya waajiri na waajiriwa, hiyo mismatch iliyopo, na tunaamini tunakwenda sasa kulifikia lengo hili na kujibu changamoto hii, ili kama tatizo liko kwenye mitaala yetu tushughulike na mitaala ambayo italingana na mahitaji halisi yaliyopo sokoni.
Tunashukuru kwamba leo tumeweza kupata ugeni wa Mheshimiwa Waziri katika hii hafla ya uzinduzi wa kamati ya ushauri wa viwanda ya Chuo Kikuu Mzumbe ambayo inafanya kazi chini ya mradi wetu mkubwa wa mageuzi ya elimu, mageuzi ya elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, yani Higher Education for Economic Transformation. Huu ni mradi mkubwa ambao tumeweza kuupata. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, kwa kuweza kupata hii fedha kupitia World Bank kwa ajili ya kusupport hivi vyuo vyetu kutimiza huu mradi. Lakini kipekee pia nipende kuishukuru sana wizara yetu mama ya elimu ambayo imeratibu huu mradi. Sisi Chuo Kikuu Mzumbe tumepata kiasi cha takriban dola milioni 21 kuja kutekeleza huu mradi. Sasa jambo kubwa au ajenda kubwa katika mradi huu kimsingi ni kuangalia namna ambavyo tutaanza kubadilisha aina ya elimu ambayo tunaitoa kwenye vyuo vyetu kwa ajili ya kuendana na masoko na matakwa ya soko. Na hata ukiangalia jina la mradi kwa maana ya economic transformation, maana yake ni kwamba sasa hivi tunaenda kwenye mageuzi ya kiuchumi makubwa kwenye nchi hii. Sasa Chuo Kikuu Mzumbe kama moja ya taasisi za elimu ya juu, ni lazima kile ambacho tunakiandaa pale chuoni sisi kama wapishi basi kiwe kinaendana na matakwa ya soko la ajira. Kwa hiyo kupitia mradi huu tumekuwa na hiyo component ya 4 ambayo kazi yake kubwa ni kutuunganisha sisi Chuo Kikuu Mzumbe na watu wa viwandani. Hii kamati iliyoundwa leo ambayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kuja kuizindua ni kamati ambayo itasaidia sana kushauri namna ambavyo tunaendelea kutakiwa kuboresha mitaala tunayotakiwa kuitengeneza ili kukidhi mahitaji ya soko, lakini pia kuangalia namna ambavyo tutafaidika kwenye ushirikiano aina mbalimbali na watu wa viwandani. Kwa mfano, walimu wetu wanatakiwa nao waanze kupata sasa ujuzi. Tunapokuwa tunafundisha hawa vijana ili waweze kukidhi soko la ajira kule viwandani na maeneo mengine, inabidi walimu wetu pia wawe na ujuzi wa kuandaa hawa vijana ili wakienda kule basi wakawe ni chachu ya kuendeleza maendelezo kule kwenye viwanda.